Wakazi hao ambao miongoni mwao ni wahudumu wa bodaboda na ambao wanadaiwa kuwa katika hatari zaidi ya maambukizi ya virusi hivyo vya homa ya corona, kwa sasa wameanza kukimbilia barakoa ili kuepukana na mkono wa sheria.
Tunapeana mask kuhimiza mabodaboda wajikinge. Yaani tunawashauri kuwa corona venye imeenea na venye tumehimizwa na Ministry of Health tuvae mask. Sasa leo imekuwa ni kazi ya kupeana mamaski kwa mabodaboda na kuwahimiza. Mwanzo walikuwa hawavai, lakini kwa sasa tumewafundisha na kuwahimiza na kuwapatia mask. Kwa sasa naona wanazingatia sana.
Ni hatua ambayo imepelekea wadau mbalimbali kuingilia kati na kusambaza barakoa hizo za kujikinga na virusi vya corona katika kila kituo cha wahudumu hao ambao wamekuwa wakikaidi amri ya serikali ya kujikinga na maambukizi ya virusi hivyo vya homa ya corona.
Sasa wote tukikuwa wagonjwa, serikali itaweza kweli kuhakikisha imetibu kila mtu? Kwa hivyo hii serikali imetoa hiyo sheria sababu Wakenya hawataki kufuata. Na kinga ya hii ni kufuata sheria. Kinga ya corona ni kufuata guidelines. Basi ikiambiwa keep distance, hiyo 1.5 or 1 meter, keep distance.
Wadau hao sasa wanasema kwa njia pekee ya kukabiliana na janga hilo la corona hapa nchini ni wananchi kuzingatia sheria ambazo zimeweza kuwekwa na serikali, hatua ambayo itapelekea kupunguza maambukizi zaidi ya virusi hivyo vya corona humu nchini.
Naona Italy ni shida mingi kwa sababu serikali si kali sana kwa watu, inasema fanya kama hiyo, fanya kama hiyo. Kama ini decide, it was too late. We want to be also an example for everybody. They should have to prioritize masks, washing hand, sanitize, and also staying home the much possible. We will see how also to give food and to help people to stay home more.
Kutoka mjini Malindi nikiripotia K24 saa 1, naitwa Charo Banda.